Wakati upo ofisini bado, we ni mtu ambaye ulikuwa na umri mkubwa, yani kwamba mbali tuna wafanyakazi mwenzetu, lakini kuna zile shikamoo hivi, ni mzee huyu. Alikuwa anakushirikishaga kwenye baadhi ya mambo yake, ni ile ya kiutu uzima, bwana labda Rainfred na hiki na hiki na hiki.
Kwa ukweli, kwa kuzingatia kwamba ni utu uzima, hakuna ushirikiano. Ila sema tu ya kwamba mimi nilijua ya kwamba alitambua mimi nina uwezo usio wa kawaida. Kuna wakati niliweza hata kuyumbishwa yumbishwa hivi kwamba nisifanye vipindi vya aina fulani, lakini yeye mwenyewe alikuwa analalamikiwa, mbona wewe tunamsikia huyu Masako Rainfred yuko pale anasoma habari zako wewe tu, namna gani? Mbona hatusikii habari zingine? Yaani yeye yuko pale kwa ajili ya kusoma habari zako tu na nini? Unaona vitu vya namna hiyo. Na nakumbuka kuna wakati ilikuwa ya kwamba hata taarifa ya habari alikuwa anaweza kuiona si nzuri kama habari yake sikusoma mimi. Kulikuwa na kipindi cha namna hiyo ya. Kwa hiyo alikuwa anasikia taarifa ya habari siku hiyo imenoga, habari yake nikiwa nimeisoma mimi. Kwa hiyo ndio mtu wa namna hiyo kwamba akipenda amependa kikweli kweli, na utatambua tu kwamba amependa sana jinsi ya utendaji wako.
Okay.
Yeah.
Jambo gani ambalo unadhani watu wanatakiwa kufanya kuhakikisha wanamuenzi?
Mimi nafikiri sasa hivi hapa ni kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu amekwishamuita, hatuna namna, ni kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa wale ambao watakuwa na uwezo wa kwenda kumzika, wafike huko na wamzike. Na kwa wale ambao hatuna uwezo, kama tunaweza tujumuike siku moja kwa pamoja, tuombe misa maalum kwa ajili ya kumwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Okay.
Yeah.
Na vipi kwa hawa wengine, kwa sababu kulikuwa kuna kundi la watu walemavu, albino, alikuwa ni watu wake wa karibu sana. Wewe unadhani nao hao wanatakiwa kufanya nini? Mbali tu na kumwenzi, kwenda kwenye misa, kwenye nini, kwa sababu mwingine ataona kwamba mtu wetu ameshapotea. Unadhani nao wanatakiwa kufanya nini?
Sidhani kama kuna namna fulani ya kufanya zaidi ya kumwombea Mungu tu. Mimi sidhani kama wenyewe, sidhani, kwa sababu wengi wao uwezo wao sio mzuri. Kwa maana hiyo ya kwamba maana yake ningeweza kusema sasa hivi wote wahakikishe angalau wamejituma na kwenda kumzika. Uwezo wao wengi wao sio mzuri. Kwa hiyo hawataweza hata kumwaga udongo kwenye kaburi lake. Kwa hali kama hiyo hatuna namna, nafikiri ni kumwombea Mungu tu kwamba amweke mahali pema.
Kwenye mambo yote mazuri ambayo wewe na yeye mlikutana, momenti nzuri, mkapiga story, mkacheka, mkafurahi, ilisha kutokea hata siku moja, yani kiofisi ofisi ile umemkwaza au ikatokea kitu ambacho alikasirishwa nacho ambacho ulikifanya wewe?
Ndio ilitokea. Kuna wakati nilitayarisha kipindi nakumbuka cha matukio ya wiki. Na kwa sababu mimi nimekwenda shule ya uandishi, tunasema electronic media ni habari inayopita. Yaani ukisema tu mara moja imepita. Kuliko print media ambayo mtu anaweza akarudia lile gazeti passage ile ambayo hakuelewa vizuri anarudia. Lakini kwenye electronic neno limepita, limepita. Sasa kwa njia hiyo ya kwamba limepita, kustrengthen kwake, kuongezea nguvu kwamba mtu asipitwe, anasisitiza kwa kurudia hilo neno. Lakini kwa bahati mbaya sana mimi nilimwacha, amesema mara ya kwanza alafu kwamba alirudia, nikaliacha ili kuwe na msisitizo kwa maana ya mimi nilivyosoma. Yeye aliona kwamba kidogo nimefanya sio, kwa nini nimemwacha arudie? Yaani nilionekana nimefanya makosa pale, kitu ambacho sikuwataka hata kujilaumu kwa sababu na mimi nilifanya kitaalamu. Yeah.
Kwa hiyo, lakini hakukuwa na mabishano yale, bwana mimi nimefanya kitaalamu, hapana.
Mabishano yalinikuta, nilipokonywa hicho kipindi. Nilipokonywa hicho kipindi na sikuwa na namna. Sasa mimi nifanya nini? Nilipokonywa nikapelekwa kwenye vipindi vingine, na nakumbuka kipindi hicho nikawa natayarisha habari za kimataifa. Sasa nakumbuka ilikuwa ndo vita ya Marekani na Saddam Hussein ile. Na bado niliendelea kufanya vitu vyangu vizuri tu huko. Na nakumbuka hiyo mimi mara nyingi sana sitasahau kwamba kuna siku moja nilitayarisha mambo yangu yale kama kawaida, international news hizi ndo habari ile nimesema hiyo ndo naipa uzito vita ile, nikiwa Gongo la Mboto. Nakumbuka siku hiyo Niliingia kwenye baa kwa sababu nilitaka lazima na mimi nione taarifa yangu ya habari na kazi yangu niliyoifanya, kama picha zimechanganywa vizuri na kadhalika. Niliona ile basi, niliingia. Bwana mmoja alikuweko mle ndani, mimi wakati nimekaa pembeni mwa ile baa, mbele yetu ndio ipo screen. Yule bwana pale walisema tu habari za hizi zinasimuliwa na RAINFRED MASAKO, yule mtu alitamka, ah, mzee mwenyewe wa kazi huyo. Yani nilijisikia raha sana. Ingawa ilikuwa pale mahali yeye mwenyewe hakujua, nilijisikia raha sana. Yani mzee wa kazi huyo, mtaalamu nini, yani kabla hata mimi sijaanza. Mimi nilinyamaza tu kimya, nikasikiliza, ilipoisha tu nikatoka. Sasa counter aligundua mapema kwamba mimi nitakuwa ndio yeye. Na nilipotoka nje tu nilisikia anamrushia swali, wewe bwana, yule aliyetoka unamfahamu? Akasema ndio RAINFRED MASAKO yule. Jamaa, mbona hukuniambia nini? Anataka kukimbia, mimi nasikia mbona hukuniambia? Lakini mimi nikawa naenda na safari zangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hata kazi ile ambayo nilipewa kama vile sijui nimetupiwa kazi ambayo pengine ningependa kuendelea kufanya tu matukio yake, nilifanya vizuri tu, wengi walifurahia. Kwa hiyo nilikijenga kituo kwa namna nyingi tu.
Okay.
Yeah.
Mabosi huwa mara nyingi wana watu wao ambao wanawapenda, na akikupenda anaweza akakuita mara nyingine peke yako, afu akakwambia kitu au akakufanyia kitu. Ilishia kutokea kwako na mwenyekiti wako?
Mimi kuniita kwa ajili ya kuniambia kitu sikuwahi kuitwa hivyo. Isipokuwa tu ya kwamba tunapoonana hata tunapishana tu, lazima atanisimamisha. Yeah. Vipi kazi na nini? Yaani ni ile ile ya kawaida ya kwamba huyu RAINFRED MASAKO lazima azungumze na mimi. Yeah, hata na mara moja moja alikuwa akizunguka wakati tunafanya editing ya kipindi. Nakumbuka kulikuwa na waziri mmoja alikuwa anangojewa na sio Mchina sijui Mjapani yule balozi, lakini huyo waziri akawa hayupo ofisini. Sasa ya kwamba sisi ndio tulikuwa tunafanya editing huko ndani. Nilikuwa navutana na mhariri wangu, alikuwa anasema inatosha bwana, usifanye hivi. Nikamwambia lazima tuonyeshe hapa. Mtu anakuja kutoa msaada pale, alafu yeye hayupo. Kwa nini? Bahati muda huo huo na yeye anakuja pale. Sasa anatembelea kwenye edit suites zetu hizo. Akaingia pale akaona sisi tunachofanya, akasema huyu ndio yule waziri, hiyo habari wekeni sawa sawa hiyo na nini. Kwa hiyo hata mhariri wangu ambaye alikuwa anajaribu kupinga aliona hapa tena nguvu sina. Kwa hiyo yani ndo kama hivi, ni mtu ambaye anajua nini kinachoendelea na hivyo huwezi kumdanganya. Yeah.
Tumeondokiwa na Ruge Mutahaba, tukokaa sawa Ephraim Kibonde, tukokaa sawa Reginald Mengi. Inakutisha? Na kama inakutisha, wewe unafikiria nini ama unaona nini?
Ukweli ni kwamba kimoja mimi ninachojua ya kwamba lazima tutarudi tulikotoka. Yeah, kwa hiyo muda wa kurudi kwa kuwa unapangwa na Mwenyezi Mungu, huwezi jua lini. Huwezi jua maana mwingine anaweza kafikiria sasa labda itakuwa zamu yangu, kumbe wewe zamu yako wala haifiki. Na mtu ambaye alikuwa anafikiria kwamba huyo itachukua muda mrefu, kumbe kesho yake tu. Kwa hiyo sina sababu ya kufikiria sana hilo kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Lakini sisi tunachojua ni kwamba tulikuja na tutarudi.
Nataka uizungumzie hii kwa jinsi ambavyo unafahamu. Kama utaona pia huwezi kuiongelea utaniambia siwezi kuiongelea. Baada ya mzee kuwa na Jaki ndo akaanza naye mambo mitandao, tunamuona amekuwa kama kijana na posti, mara kaweka bleach kidogo, kaweka ndevu zake ameziweka bleach hivi, yani ujana ujana ule. Unadhani ni kwa nini alikuwa anafanya hivi kwa kipindi hiki?
Ni kawaida tu ukiwa huru na uwezo wa kufanya chochote, maana ni mambo ya binafsi sana. Ukiwa na uhuru na uwezo wa kufanya hicho unachotaka kufanya, kwa nini ushindwe? Unafanya tu, ni uhuru wako. Yeah, na hakuna ambaye anaweza kalaumu kwa sababu ni uhuru wa mtu. Uhuru wa mtu hauna kipingamizi. Yeah.
Alikwambia Mwanza tukirudi tuonane, amkutafutana mpaka ameondoka. Tuvute picha, yupo hai, umekutana naye sasa hivi leo, cha kwanza utamwambia kitu gani?
Wala nisingemwambia lolote. Ningemwamkia tu shikamoo mzee, shikamoo mwenyekiti, na kwa wakati mimi nilikuwa namuita mwenyekiti, shikamoo mwenyekiti, anaitikia, basi tunaishia hapo. Na kama kuna lolote angeniambia yeye, kwa sababu mimi nilikwishamwambia.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina stori. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini Nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.